Tumpigie Bwana Okuku ambaye tayari ametueleza masaibu yake vile alikosana na mke wake ambaye ni mjamzito, na sasa yeye anasema anashuku kwamba huenda kawa labda ni mambo ya mimba, ati mimba imemkataa, mambo kama hayo. Hii mambo ya mimba kukataa mtu huwa naisikia tu. Kwa hivyo angependa tumsaidie. Yes, Okuku.
Hello?
Habari gani?
Hello.
Unaweza ongea kwa sauti ndugu yangu. Umetuma SMS ya patanisho eh?
Yeah, naweza ongea.
Haya, hebu tuambie nini ilitokea.
Hello?
Tuambie nini ilitokea.
Hello?
Hautupati?
Hello?
Aiya, kwani hatusikii?
Hello?
Hautusikii? Hello?
Hello?
Kwani huyu ndugu hatupati ama nini? Hebu producer tafadhali tusaidie hapa kidogo kwa sababu yeye anasema tu hello ni kama tusikii ama nini inaendelea. Hebu acha nimpigie tena. Acha niweke namba yake tena kwa sababu ni kama hatupati vizuri. Kwa hivyo tunajaribu kumpigia tena,
Please enter your complete PIN number.
ama ilikuwa ni namba tofauti ile. Acha tuone kama tutampata Bwana Okuku. Wewe ni kama labda ilikuwa ni namba tofauti, pole kwa mashabiki ambao wanafuatilia fuatilia.
Hello.
Bwana Okuku, habari ya leo?
Yes. Nzuri sana.
Tumeona hii SMS yako eti umekosana na mke wako.
Ya, tulikosana ilikuwa wiki jana,
Last week eh?
last week. Akatoka akaenda kwao. So akaniachia hapa mtoto mdogo na nataka kwenda kazi, sina kuachia. Sasa naomba msaidie aweze kurudi.
Ameacha mtoto wa miaka mingapi?
Miwili miwili.
2 years.
Nameenda na mimba.
Na alikuwa na mimba pia. Na nimeona hapo unasema eti unashuku kwamba huenda labda ni mimba imekukataa.
Hivi sita.
What do you mean?
Nilienda kwao,
Ulienda kwao, eh?
baada ya kuenda nikafata.
Uka?
Nikafata the following day.
Ulimfuata the following day.
Ya, nikakaa na wazazi na ndugu zake. Wakasema oh, sijui mambo ya mimba, sijui nini inaweza kukataa. Nikamwambia ni sawa, kama mmenikataa wacha rudi kwa mtoto. Alafu mimi niondoke niende kazi, kwa maana nafanya kazi Nairobi napenda. So wakaniambia nitume fare, nikatuma fare, piga simu nakuja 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 mpaka wa leo. So wazazi wanasimamo ati sijui mambo ya mimba imefanya nini nini, wacha kwanza atulie. So mimi namuuliza ukitulia na nimekaa hivi utajisaidiaje? Nataka kwenda nitafute kazi au apate vile anaweza kusaidika. Sasa naomba msaidie tu arudi, niondoke, nimwache hapa, hata kama mimi imenikataa nimwache hapa, mimi niende zangu kazi.
Okay, unajua kuna kitu nataka kuelewa kabla ya hii mambo ya kuambiwa ati mimba imekukataa. Mlikosania nini na mke wako? Aliamka tu akaanza ugomvi ama nini ilitokea?
Mambo ya nyumba Gidi, mambo ya nyumba.
Ha? Niambie tu exactly nini ilitokea. Usiniambie tu mambo ya nyumba ndugu yangu. Niambie nini ilitokea. Alianza tu ugomvi ama ulimchokoza, ulimuongelesha vibaya?
Okay,
Nini ilianza haya mambo yote?
okay, mimi nakuanga Nairobi, but nikiwa huko huwa natuma shopping nini nini nini. Sasa nirudi hapa January mpaka leo, so mfuko imepungua kidogo, mfuko so
Okay, kwa hivyo ni mahitaji ya pesa, hiyo ndio ilileta shida.
imehitaji pesa. So nikamwambia hebu chuna mboga kidogo, akakataa.
Yaani
So nikaanza
Okay, kwa hivyo pesa, ukosefu wa pesa ndio ilileta haya mambo yote eh?
ya man ya man yote.
Okay. Na wewe ulimweleza kwamba hauna mapato sasa hivi, avumilie.
Sina pesa. Avumilie.
Lakini yeye akarusha mikono na akaenda zake.
Kufunga ng'ombe kwa moto, kurudi hakuna bagi, hakuna mtu, hakuna manguo. Ameenda.
Lakini ukienda kwao unaambiwa ati labda ni mimba imekukataa.
Mimi nimekataa.
Haya, shikilia hapo kidogo, tumtafute tuone kama mtapatana, eh?
Sawa, asante.
Haya, usikate simu. Acha tupigie mzee sasa hivi.
Please enter your complete PIN number.
Hello.
Hello.
Yeah, naongea na mzee Ogola.
Yeah.
Yeah, mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee na tunakupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mhm. Yeah.
Kuna shabiki yetu mmoja ambaye ametutumia SMS ananiambia yeye ndiye ameoa msichana wako, na huyu msichana alikuwa ametoka nyumbani akakuja kwako na amemwacha na mtoto mdogo wa miaka 2.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa naomba kama kuna uwezekano wanaweza zungumza ili arudi na aweze kusaidia mtoto ili aweze kuendelea na kazi.
Mhm. Yeah.
Sasa sijui kama unajua hii habari mzee.
Hiyo habari ninaijua.
Unaijua eh?
Yeah.
Sasa kuna uwezekano msichana anaweza rudi ama kuna shida kidogo?
Na nikuulize wewe bwana Mle. Najua nyinyi ni watu wa Radio Jambo.
Kweli.
Na imeingiaje mpaka akafika wakati kuwafahamisha ninyi kama watu wa Radio Jambo?
Unajua hapa Radio Jambo huwa kila siku tunasaidia watu ambao wamekosana na tunajaribu kuwapigia wale ambao wamekosana nao na tuone kama wataweza kurudiana.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa yeye ametutumia SMS leo asubuhi akituambia yeye bibi yake alitoka akaenda kwao, na angependa kumuomba kama ni msamaha ama alimkosea muombe tu msamaha ili aweze kurudi.
Aha. Nakupata. Aha. Mm.
Kwa hivyo ni SMS ametutumia, mashabiki wanatutumia SMS kutoka maeneo yote kote nchini.
Yeah.
Sasa sijui Elizabeth yuko karibu?
Elizabeth hayuko karibu sasa, ameenda amemtuma mahala. Ndi atarudi kama baada ya dakika 40 au saa moja hivi.
Okay, lakini umeongea na huyu kijana, amekuja kwako kweli kukuongelesha?
Sasa kama ninyi watu wa Radio Jambo, najua kwamba wewe na Ghost Mulee ambaye mara kwa mara ninakusikia katika Radio Jambo na nimeweza kusikia mausia yenu, na huyo mke wangu ndio huyo amewatumia SMS, lakini ilikuwa haijafika wakati wa kuzungumza kwa sababu kupitia kwa redio.
Oh, kwa hivyo hajakuja nyumbani.
Alikuja tu na mimi kama baba msichana nikawa na ABCD ya kuzungumza na yeye, na tukazungumza na yeye na nikampea protocol ya kufuatia, na nikamwambia kwamba kama kwa muda mfupi nitazungumza na yeye alafu tuone jinsi mke wake anaweza kurudi huko.
Ah, kwa hivyo tayari ulikuwa ushamwambia ile protocol anafaa kufuata eh? Ah, okay. We ndugu bwana Okuku,
Yes.
kumbe mzee alikuwa ashakuambia kila kitu.
Aliniambia, lakini Gidi, kwao na kwetu ni mbali sana. So ilikuwa nichukue wazee niende huko, lakini kwa sasa sina pesa. Pesa nilikuwa nayo nimetumia, mtoto alikuwa mgonjwa hapa, nikatumia pesa yote nilikuwa nayo. So nikamwambia mzee, please tafadhali wacha msichana arudi kwa nyumba, mimi niende kazi nijipange vizuri hii mwaka, alafu nikuje tuonane kwa furaha.
Ya, ndiyo nakuelewa bwana Okuku, nakuelewa mambo ya pesa. Sasa hivi maisha ni ngumu na mambo kama hayo, lakini unajua hizi sheria za ndoa huwa kuna sheria za yani huwa kuna utaratibu lazima ufuate fuate pale.
Na vile mzee tayari amekupatia hii hayo maagizo, wewe ilikuwa unakaa chini na watu wa kwenyu, hata kama ni mchango inabidi unachangiwa changiwa kidogo, kwa sababu safari ya kuenda kuonana na wazee wa huko sidhani kama ni safari ambayo itachukua gharama nyingi sana. Labda ni kuenda tu ujitambulishe, muongee kidogo, alafu mrudi jioni eh? Hata kama ni watu kwenyu wanakuchangia hata kama ni fare peke yake
Inawezekana, lakini kwetu mimi sina baba wote walikufa, na sasa mimi ndio niko kama mtu mkubwa kwetu.
Mm.
So
Mm.
niliwaambia majirani kama wazee wangu majirani waliobaki, kaambia okay, tafuta pesa utupatie sisi twende huko, tujakata, tafuta pesa tupatie na fare pia na pesa kuacha huko, na isikuwe chini ya 10,000
Mm. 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 Mhm. Mm. Uliambiwa isikuwe chini ya 10,000.
10,000. So nikasema ai, sasa kwa sasa mtoto mgonjwa
Mm. Mm. Mhm.
alikuwa mgonjwa nini, nimetumia pesa, mamake yuko anataka chakula, ngojea hapa.
Mm.
Ilikuwa ngumu sana. Ndio nimeomba tu arudishie bibi akae hapa, mimi niende.
Ah, okay. Haya tu nimekuelewa. Mzee Ogola yuko kwa line. Mzee Ogola.
Nakufahamu bwana Mle.
Sasa unaweza saidia huyu kijana kwa sababu analia mfuko gharama maisha saa iko chini na kuna pesa fulani ulikuwa umeitisha hapo kidogo. Kuna vile mnaweza jadiliana.
Ya bwana mzee,
Eh.
wewe bwana Mle.
Gidi, mimi naitwa Gidi na Mlee yuko hapa pia.
Ninawasikia watu wa Radio Jambo.
Mm.
Wote niwaambia kwamba sisi ni watu ambayo huyu sio mtoto wangu wa kwanza wa kupeleka kwenye mahari,
Mm.
na mimi sihitaji mahari.
Mhm.
Huyu sio mtoto wangu wa kwanza kumpeleka kwenye ndoa,
Mm.
na mimi sihitaji mahari.
Mhm.
But something I want,
Mm.
hawa watu wawili kukaa kwenye amani.
Mhm.
Zaidi ya vyote, hata kama ni mahari itakuja yenyewe baadaye, baada ya msichana wangu na kijana wangu kuelewana na kuishi katika maisha mazuri.
Mm. Ah, kwa hivyo amani kwanza, peace first, eh?
Hiyo ndio jambo ambalo mimi nimetaka, kwa sababu mimi kama baba msichana, huyu ni mtoto wangu wa pili kumpeleka kwenye ndoa, na mimi sitaki maneno ya hawa kila siku vitu kwa gunia kukuja nyumbani, kila siku vitu kwa paper bag kuja nyumbani, vitu kila siku.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo ndio mambo ambayo mimi nimekataa,
Nakuelewa mzee, nakuelewa.
na nikawa na procedure yangu ya kusema
Mm.
kijana wangu akuje nisungumuze na yeye.
Mhm.
Baada ya mimi kuzungumza na yeye kiundani na kiupana, na tuwaonyeshe ya kwamba njia ya kuishi kati ya mume na mke ni hii na ile na lile na ukule,
Mm. Mm. Mhm. Na hivi kweli kabisa.
na zaidi ya vyote waende wakae wakijua kwamba maisha sasa ni magumu na watu wanaendelea kung'ang'ania.
Kweli.
Bwana wewe bwana mtu wa Radio Jambo, najua kwamba ni kama nchi yote ya Kenya watu wananielewa na watu wananisikia sauti yangu.
Kweli.
Ninasema ya kwamba huyo kijana wangu mimi nalikuwa nimemwambia ya kwamba akuje nizungumze na yeye, alafu ni mhando wa mke wake, na ajue tu kwamba maisha, njia ya kuishi ni hii na ile na lile.
Mm. Mhm. Mm. Nimekupata vizuri sana Bwana Ogola. Kwa hivyo Bwana OKUKU, mimi itabidi niegemee upande wa mzee Ogola kwa sababu amesema wazi eh?
Yes.
Lengo lake sio kukuitisha pesa ama kukuitisha mahari sasa hivi, kwa sababu hiyo itakuja, utajipanga eh?
Yeah. Hapana, hawa ndio hawa wenye na wachuma ama hawa ni wazee wawili wanaenda kunipeleka huko, wanasema lazima nionyeshe pesa na pesa.
Eh? Mm. Okay, hiyo ni hapo awali, hiyo ni hapo awali, lakini sasa hivi mzee mwenyewe ndiye ameongea. So umesikia anaongea na sisi, hata yuko hapa kwa line, anaongea hapa Radio Jambo eh? Kwa hivyo ni kama anakupatia hakikisho, anakuambia fanya hivi ndugu yangu eh? Funga safari, enda kwa kina msichana, mkae chini na mzee aongeleshe, Awapatie mawaidha ya njia vile mnaweza ishi kwa amani, kwa sababu inaonekana mnavurugana vurugana. Hii mambo ya kila wakati msichana amebeba virago anaenda kwao, hataki yeye kama mzee. Na amesema hii sio, huyu si msichana wa kwanza ambaye ameoleka kutoka boma lake, ako na msichana mwingine ambaye pia ameoleka. Kwa hivyo ni anajaribu kuwaleta pamoja, eh?
Yeah.
Bwana nani Okuku, hakuna shortcut.
Yes.
Wewe unataka msichana tu hivyo hivyo, alafu kitu ikitokea msichana anakimbia kwa babake.
Yenyewe Gidi, lakini
Hakuna shortcut ndugu yangu bana. You must sweat.
hali ya mfuko nimekataa.
We, hebu tafuta njia uende kwa msichana, mzee aongeleshe. Kama ni mambo ya mahari unaogopa, pia mnaweza ongea hiyo mambo ya mahari na useme vile utajipanga panga na mambo ya mahari. Hiyo itakuwa sawa.
Sawa.
Time imeenda. Kwa hivyo tafadhali wewe panga mikakati uende mzee aongeleshe, sawa?
Sawa.
Haya, hebu ongea na mzee kidogo tukimalizia patanisho.
Yaani mzee,
Ya, nakupata.
waje nijikamue nione vile naweza pata pesa alafu utuambie siku.
Ya. Jana nimezungumza na mzee mmoja
Mhm.
ambaye mfahamu kwa jina, lakini amenipigia simu
Oh.
na nikasema ya kwamba hii wiki mimi niko committed kwa sababu kesho ninaenda kumtoa dada yangu mochari kumzika kesho kutwa,
Yes.
na nilikuwa nimejiandaa kwamba ni kama next week maybe Wednesday, niwaambie wewe na baba yako
Yes.
wanipata bwana, wewe mtoto wa Radio Jambo.
Okuku.
Nikasema
Nakupata.
kama itakuwa next week Wednesday,
Mhm.
ili akuje na baba yake. Sitaki kijana wangu mwenyewe atakuje peke yake, ninataka akuje na baba yake. Mimi kama baba ya msichana na yule mzee ambaye yuko kwenye boma kama baba yake mvulana, yule mzee ambaye atakuwa kwenye boma kama baba yake mvulana, kwa sababu ni mara nyingine jana kama nilikuwa nikizungumza na sauti yake na mimi simuelewi, na nikasema kwamba wakuje na yeye, mimi kama baba ya msichana na yule kama baba ya mvulana, sisi tukae pamoja na tuambie hawa watoto jinsi ya kuishi na jinsi ya maisha jinsi inavyoendelea,
Mm. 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 Mm.
jinsi tunavyong'ang'ana huku kuwalisha hawa watoto na kujitafutia maisha, ndivyo hivyo pia wale wanang'ang'ania kule kumaisha, na hasa msichana wangu na mvulana wangu pia wang'ang'ania maisha yao.
Mm.
Mimi sina haja na mambo ya mahari.
Mm.
Jambo ambalo mimi ninataka ni ya kwamba hawa watoto tukuje tuwaketishe chini na tuwaambie maneno yanayowasaidia kwa nyumba yao, hata kama tu wameshindwa uji,
Mm.
wajua kwamba leo wameshindwa uji na maybe kesho watapata uji na wakunywe na maisha yaendelee.
Wajue kuvumiliana.
Ikiwa hata rais wetu wa tano Ruto pia yeye ndio huyo anang'ang'ania maisha, hiyo tu mimi tu mtu wa borderline hapa, borderline hapa.
Mm, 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 mm.
Ikiwa rais wetu waheshimiwa wote wanang'ang'ania maisha, iwe tu hapa. Mimi sitaki maneno ya mahari. Hiyo najua kwamba Kenya yote inanisikia.
Kweli.
Mimi hapa borderline ninataka msichana wangu akuje na baba yake, tuketi chini tuzungumuze na tuambie hawa watoto jinsi ya maisha jinsi inayoendelea na waendelee na maisha yao.
Haya, mzee Ogola umeeleza vizuri na nafikiri kwamba imeeleweka. Kwa hivyo bwana Okuku utafanya hivyo, si ndio?
Sawa.
Haya, asanteni sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Tunawatakia kila laheri kutoka Radio Jambo. Asante sana.